Wabunge nane wa CUF waliovuliwa ubunge wamemwandikia barua katibu wa bunge ili amjulishe Spika Job Ndugai kuhusu uamuzi wa Mahakama Kuu ili achukue hatua stahiki, ikiwamo kuwafahamisha utaratibu utakaotumika kuwarejesha kwenye nafasi zao. Hivi karibuni katika uamuzi wake, Mahakama Kuu iliagiza hali ya kawaida kuendelea wakati kesi ya msingi ya wabunge hao ikiendelea. Hukumu hiyo ilitokana na ombi dogo la wabunge hao wanaopinga kuvuliwa wanachama. Wabunge hao ni Miza Bakari Haji, Severini Mwijage, Salma Mwasa, wengine ni Raiza Musa, Riziki Mngwali, Hadija Salum Ali Kasimi, Saum Sakala na Halima Mohamed. Akizungumza kwa niaba ya wenzake jijini Dar es Salaam, Mngwali amesema wamefikia uamuzi huo na ni vyema kuwajulisha wanachama wa CUF na Watanzania kwa ujumla hatua walizochukua baada ya uamuzi wa Mahakama Kuu.
Mle kwenye kesi anatambulika mwenyekiti CUF Chama cha Wananchi. Hii barua imetoka kwa Miza Bakari Haji na wenzake, ndio tunatambulika kwenye kesi ile. Na kwa hiyo tumeipeleka nakala huko na tunamwandikia Mheshimiwa Katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba ndugu katibu, kurejeshwa nafasi ya ubunge ndiyo somo. Tafadhali rejea kichwa cha habari hapo juu. Tunaomba barua hii iwekwe mikononi mwa spika wa bunge kwa hatua zake zaidi. Kama ambavyo kumbukumbu zako zitaonyesha, sisi ambao majina yetu yameorodheshwa katika barua hii tuliondolewa bungeni baada ya bunge unaloliongoza kutangaza rasmi kwamba tumepoteza ubunge kutokana na kupoteza wanachama wa Chama cha Wananchi CUF. Kama pia bila shaka unavyofahamu, mara baada ya uamuzi wa CUF tulifungua shauri Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam kupinga kufukuzwa kwetu wanachama. Pia tuliomba amri kadhaa za zuio. Mahakama Kuu imeamuru CUF isijadili kwa namna yoyote ile wanachama wetu na imetengua, yani imesuspend implementation, utekelezaji wa uamuzi wa CUF kutufukuza wanachama. Maana yake kisheria ni kwamba sisi sote bado ni wanachama halali wa CUF na pia bado tuna sifa za kuendelea kuwa wabunge. Tunaambatanisha nakala ya uamuzi husika kwa rejea yako. Tafadhali tufahamishe utaratibu utakaotumia katika kuturejesha bungeni. Tunatanguliza shukrani zetu Spika kupitia kwa katibu wa bunge time ya kufanyia kazi. Hilo hatukufanya na hatukuona kwamba inaingia katika uwezo wetu wa kiutawala kumwambia spika lini atujibu, lakini ni matarajio yetu kwamba atatumia supersonic speed ile ile aliyoitumia kutuengua, basi atatumia pia kufanya maamuzi au kutekeleza hukumu hii ambayo imetolewa na Mahakama Kuu. Kama tulivyosema hapa, tulimwandikia barua tarehe 20 mwezi huu kwa sababu hukumu ilitoka Ijumaa ile nyingine tarehe 10, lakini mpaka kuipata written ile ya kwa maandishi inachukua muda pale. Kwa hiyo ile wiki iliyofuata ndio tukapata hukumu kwa maandishi. Kwa hiyo na sisi tukaipeleka, tukaandika barua yetu tarehe 20 na kuipeleka kwa dispatch Dodoma, na ilipokelewa. Bahati mbaya bado hatujapata majibu, lakini kama nilivyosema mwanzo, ni matarajio yetu kwamba itafanyiwa kazi haraka iwezekanavyo.